Naam, karibu katika awamu ya pili na mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili swala nzima la Kiswahili Africa. Tunao wachambuzi ambao wamebobea na kutopea katika masuala ya Kiswahili. Tunaenda kwa Profesa Senkoro, huyu amefundisha vyuo vingi nje na ndani ya Tanzania na amewahi kuwa mkuu wa idara ya Kiswahili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Profesa, wewe nilikusikia wakati mwisho mwisho ukuwa Namibia. Ningetaka kujua tofauti na nchi za Afrika Mashariki, nchi kama Namibia kwa mfano inachukuliaje Kiswahili katika maeneo hayo?
Asante sana. Kwa kweli hali nilivyoikuta nilipofika Namibia ilikuwa ni ya mahitaji ya kisiasa zaidi kuhusu Kiswahili kuliko ya kisomi na kadhalika. Baba wa taifa wa Namibia Sam Nujoma na rais aliyemfuatia, hao ndio walisisitiza sana kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika chuo kikuu cha Namibia, na utaona kwamba swala hili lilianzia juu badala ya kuanzia chini. Nadhani hilo ni mojawapo ya matatizo ambayo nilikumbana nayo. Kuna ambao niliwaona wanahitaji sana Kiswahili, kwa mfano watu wa majeshi na watu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, hao wanahitaji Kiswahili, lakini kwa wanafunzi wa kawaida wa chuo kikuu cha Namibia hawa hawakuwa na nia sana ya kujifunza Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinashindana na lugha zingine za kigeni, kwa mfano Kiingereza na hasa sasa hivi Kimandarin, Kichina hiki. Kwa hiyo nilidhani kwamba ningeeleza mambo chanya au mahitaji ya Kiswahili Africa, alafu nigusie matatizo kama hayo ambayo nilikumbana nayo katika ufundishaji wangu.
Naam.
Nilikuwa nimeanza kueleza kuhusu historia kwamba kihistoria hili ni jambo chanya. Kihistoria kuna wapigania uhuru nchi za mstari wa mbele na kadhalika, Afrika Mashariki na Afrika ya Kusini na Kati. Kwa hiyo hiyo ni jambo jema, lakini vile vile kuna swala la utambulisho. Tukichukua Kiswahili kama lugha kuu ya Africa, tutaachana na vile mimi naviita umanamba ule wa Anglophone, Lusophone, Francophone. Mtu babu yangu ambaye hajui hata Kiingereza anaitwa kwamba ni mtu wa Anglophone na kadhalika. Kwa hiyo swala la utambulisho ni muhimu sana. Africa kuwa na utambulisho mmoja ambao kwa kupitia Kiswahili na hasa kwa vile ndio lugha kuu ya Kibantu inayozungumzwa Africa, tutapata utambulisho huo. Wengine wameshaongea kuhusu utangamano na ushirikiano, umoja, lakini vile vile kuna masuala mtambuka, masuala ya afya, elimu, diplomasia, biashara. Labda nieleze tu kwa kifupi kidogo. Kuna wakati fulani nilikuwa DRC Congo, nilikuwa Kinshasa, nikaenda sokoni nikakuta mama anauza kitenge kizuri sana, lakini hatukuelewana. Yeye anaongea Kifaransa, mimi naongea Kiswahili na Kiingereza. Na nilianza kwa kumwongeshea Kiingereza, baadaye kizuri ningeweza kukinunua kama tungeelewana na huyu mama. Alafu yule mama ghafla akasema, mbona na mimi naongea Kiswahili? Sasa kutokana na kuongea Kiswahili kwa huyu mama tuliweza kuelewana na niliweza kununua kile kitenge. Huu ni mfano mmoja mzuri sana tu, lakini kuna masuala ya diplomasia na kadhalika, maelewano, utatuzi wa migogoro. Kwa mfano majeshi yetu ambayo yanaenda sehemu mbalimbali za Africa, Africa Kusini labda wanaenda Horn of Africa, nchi za pembe ya Africa, na wanahitaji hicho Kiswahili. Lakini vile vile kuna swala la falsafa ambazo zinafanana. Hii ni lugha ya Kibantu na kwa jumla mitazamo inayokaribiana kwa Wabantu wote kuna mitazamo ambayo inakaribiana.
Naam.
Nadhani hiyo italeta hayo maelewano zaidi. Na Africa itazungumza kwa lugha moja kwa bara zima la Africa. Vile vile kuna, nadhani wote tunaelewa kwamba hakuna maendeleo, hakuna hata nchi moja ambayo imeendelea kwa kutumia lugha ya wengine, na hakuna hata bara moja ambalo limeendelea kwa kutumia lugha ya wengine. Ukiangalia China wameendelea kwa kutumia Kichina, Japan na kadhalika. Kwa hata sisi Africa tunahitaji kuwa na utambulisho, lugha moja ambayo itatuletea hayo maendeleo kwa umoja wetu na kwa ushikamano wetu na kwa utangamano wetu na ushirikiano wetu.
Naam.
Na wengine wameongea kuhusu swala la afya, hilo nitaliacha. Sasa matatizo ambayo nimekumbana nayo, kwanza ni mitazamo hasi kuhusu Kiswahili kuwa ni lugha ambayo imetokana na Kiarabu kama nilivyosema, au Kiislamu. Lakini vile vile wengine wanaona kwamba tukisambaza Kiswahili itakuwa ni ukoloni wa kilugha. Alafu kuna mtazamo halali kabisa nadhani kwamba watoto wetu wanahitaji kujifunza lugha zao kwanza ambazo zenyewe vile vile ni za Kibantu kabla ya kuletewa lugha nyingine.
Ndio.
Sasa haya ndio ambayo tunaweza kujadiliana, lakini swala la mwisho, mnanisikia?
Nakusikia kabisa Profesa.
Swala la mwisho nadhani ambalo itabidi kulizingatia sana katika kusambaza hiki Kiswahili Afrika, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kusini na kadhalika, ni ufundishaji wa lugha yenyewe. Bado hatuna kitabu cha kufundishia Kiswahili kwa wageni. Kitabu kimoja ambacho ni kizuri na tunaweza kusema hiki ni kitabu kizuri. Najua kwamba hapa Tanzania kuna juhudi za kuandika kitabu cha namna hiyo kwa kupitia Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikishirikiana na BAKITA au Baraza la Kiswahili la Taifa na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo inabidi tujadiliane, na njia moja kubwa sana, dakika moja tu, njia moja kubwa ambayo nadhani tunaweza kuitumia ni kuwafundishia Kiswahili kwa kutumia makabila mbalimbali, kutumia kwa mfano Kiswahili kwa wazungumzaji wa Kiibo kule Nigeria. Kwa hiyo hapo utaona jinsi ambavyo itasaidia au Kiswahili kwa Wazulu wa Afrika Kusini, Kiswahili kwa Wanyanja wa Zimbabwe na kadhalika. Tukiweza kupata vijitabu vya namna hiyo ambavyo vitawaonyesha wale wazungumzaji wajifunzaji kwamba hiki Kiswahili kinafanana sana na lugha zao.
Naam.
Hiyo ni njia mojawapo ya kuondoa baadhi ya haya matatizo ambayo au mitazamo hasi ambayo nimeongea kuhusu Kiswahili.
Naam, asante. Mise Kaunda, kama unanisikia, kuna uhitaji wa walimu wa Kiswahili katika nchi za Afrika Mashariki nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata kwingine kwa mataifa mengine. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Kwa sababu kuna watu hawana ajira Kenya na wamesomea Kiswahili, wamepata shahada. Unasemaje, natoa fursa kwa Wakenya kupata ajira ama waendelee kukaa huku tu? Mise,
Naam, naam. Hebu
nilikuwa nauliza kwamba kuna fursa za kufundisha Kiswahili nje ya Kenya. Unasemaje kwa walimu ambao wamefuzu pengine na hawana ajira nchini Kenya? Hii inaweka katika hali gani? Nafikiri ndege wameharibu mitandao kule Kitale. Tutarudi baadaye kama tutakuwa na muda. Lakini Profesa Simala, kwanza unasalimiwa na daktari
na haya mataifa mengine.
kunradhi, bado kuna hitilafu ya mitambo. Profesa Simala, kwanza umesalimiwa na Daktari Humphrey Ajevi. Huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, yuko kwa UASU vile vile. Nimemkumbusha kwamba ulikuwa UASU zamani, kuwa Maseno. Wewe unasemaje kuhusiana na mikutano ya kimataifa ya Kiswahili ambayo inakuja hivi karibuni, na uchanganye hoja hiyo na ile hoja ambayo ilitoa UNESCO kuhusu lugha ya Kiswahili na lugha nyingine za Afrika?
Asante sana, nashukuru kwa salamu kutoka kwa Daktari Agevi.
Inua kipaza sauti kidogo.
Kiswahili ndugu,
Naam.
labda nimechoka, samahani sana. Nachokisema ni kwamba Kiswahili kwa kweli kimechangamkiwa na asasi mbalimbali, na kama walivyosema watangulizi wangu pale Profesa Senkoro, Dr. Asimwe, ni kwamba kuna juhudi ambazo zinafanywa katika nchi Za Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini jambo muhimu sana ambalo wapenzi wa Kiswahili watafurahia ni juhudi ambazo sasa hivi zinafanywa na Umoja wa Afrika AU. Licha ya kwamba Umoja wa Afrika umekitambua Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha za matumizi, kuna juhudi ambazo zinafanywa na asasi maalum ya umoja huo ambayo inaitwa ACALAN, African Academy of Languages, kwamba hii ni akademia ama asasi ambayo imeundwa na Umoja wa Afrika kwa lengo mahususi la kuendeleza lugha za Kiafrika. Sasa kile ambacho kimefanyika ni kwamba asasi hii imekitambua Kiswahili na kukipa nafasi ya mwanzo miongoni mwa lugha za Kiafrika ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Na niseme kwamba mwaka 2019 mwezi wa Juni kwa siku tatu, tarehe 26, 27, 28 pale Dar es Salaam, Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki wakati ule tukiwa kule bado na ACALAN waliweza kuwa na kikao ambacho kiliibuka na andiko na tamko ambalo wenyewe wanaita Waingereza kwamba Dar es Salaam Framework of Action, kwamba hili tamko liko kwa Kiingereza lakini limefanyiwa tafsiri. Ni tamko ambalo linaeleza, ni mwongozo ambao unaeleza namna ambavyo Kiswahili kitaweza kuwezeshwa kuwa katika nafasi ya kuwa lugha ya matumizi mapana katika bara zima la Afrika. Tayari andiko hilo limepelekwa kwenye Umoja wa Afrika na ACALAN na litashughulikiwa na Baraza la Mawaziri wa AU. Lakini nieleze hivi kwamba ACALAN, chombo hiki cha Jumuiya Afrika, chombo hiki cha Umoja wa Afrika kimeandaa mkutano ambao utafanyika mwezi huu wa Juni, tarehe 25, tarehe 26 kwa minajili ya kujadili namna ambavyo andiko lile la Dar es Salaam la kukipa Kiswahili nafasi ya kuwa lugha ya matumizi mapana linaweza kutekelezwa. Jambo la kutia moyo ni kwamba katika kiwango cha Afrika juhudi zinafanywa na watu wanachangamkia Kiswahili, na kutokana na mapendekezo ambayo yatatolewa pale yatapelekwa kwenye baraza la mawaziri kwenye Umoja wa Afrika, nao ndio ambao wataamua ni nini ambacho kinahitajika kufanyika katika kila nchi ya Afrika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa hadhi inayostahili na kuweka mikakati pamoja na sera na mipango ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea. Paul, nieleze kitu kimoja tu kwamba Umoja wa Mataifa kupitia umoja ama shirika la elimu, sayansi na mawasiliano UNESCO limetangaza kuanzia mwaka ujao kwa miaka 10 ijayo, au tuseme mwongo wa lugha za kiasili kote ulimwenguni.
Naam.
Kwa hivyo ACALAN imekuwa na mkutano mwezi uliopita kwa ajili ya kutazama namna ambavyo mwongo ujao au kwa miaka 10 ijayo ni nini ambacho kitafanyika kuhusu lugha za Kiafrika ikiwemo lugha ya Kiswahili. Mkutano wa ACALAN ambao utafanyika tarehe 25, tarehe 26 mwezi huu utafuatilia mambo hayo na kupendekeza namna ambavyo juhudi mbalimbali zinaweza kufanywa kwa miaka 10 ijayo kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapata nguvu katika bara zima la Afrika ili kuweza kutekeleza mahitaji ya UNESCO.
Naam. Caroline, kwa sekunde 30 katika kumalizia, wasemaje?
Asante sana. Tunashukuru sana kwanza kwa fursa hii ya kuchangia katika siasa za Kiswahili katika bara la Afrika. Na haya yote tunayoyazungumzia yanarudi kwetu walimu wa Kiswahili, wahadhiri wa Kiswahili. Tuna kazi kubwa sana hasa kuhusu swala la utafiti, kwa sababu masuala yote tunayoyafanya yanaegemea utafiti. Tunatakiwa tufanye utafiti zaidi, Kuhusu mbinu za ufundishaji, kama walivyosema kwamba kuna changamoto kuhusu namna tunavyofundisha na kuna haja ya kufanya utafiti kuangalia nafasi ya lugha zetu za Kiafrika na katika maendeleo ya jamii, na hasa sio kuangalia Kiswahili tu, ila tuangalie swala la matumizi ya lugha nyingi ili tuweze kufikia yale malengo ya endelevu.
Naam.
Nashukuru sana kwa fursa hii.
Mise, kwa sekunde 30 unasemaje kufunga kazi?
Kwanza nishukuru sana kwa fursa hii, pamoja na kwamba kumekuwa na tatizo kidogo la kimtandao, lakini nashukuru kwa nafasi hii. Niseme hivi kwamba natoa changamoto kwa si wa Kenya tu bali wa Africa pamoja na wale wazungu na nchi mbalimbali waweze kukipa kipaumbele Kiswahili, waweze kutumia ili tuone kwamba lugha hii inazidi kuenea na kufikia hadhi kama vile Kiingereza, Kifaransa na lugha zingine zile ambazo zinapewa hadhi kubwa katika nchi na pamoja na dunia nzima kwa ujumla.
Naam, Profesa Senkoro kwa sekunde 30 katika kumalizia malizia.
Kwamba tumefanya kikao kama hiki, nadhani vikao vya namna hii ni muhimu sana ili kujadili swala hili la Kiswahili Afrika. Lakini ningependa nisisitize jambo moja tu. Ulimuuliza mmojawapo wa washiriki hapa kama walimu wanaohitimu wamechangamkia hizo fursa namna gani za kukifundisha Kiswahili. Labda ningetahadharisha tu kwamba si kila mwalimu anayehitimu kufundisha Kiswahili anaweza kufundisha Kiswahili kama lugha ya pili, kama lugha ya kigeni. Inabidi tutofautishe na tufahamu kwamba ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kama lugha ya kigeni au kama lugha ya pili ni taaluma ya pekee ambayo inahitaji mtu asomee, afahamu mbinu mbalimbali kama alivyosema Caroline, tufanye utafiti kwamba tutatumia mbinu gani ili kufanikisha swala hili la ufundishaji wa lugha hii Afrika.
Naam. Naam, asante sana David Kosgei kutoka maeneo ya Taita Taveta, anasema anafuatilia, yeye ni mwalimu anafuatilia Kiswahili, lakini mwalimu anasema Kiswahili ni kigumu kidogo. Tumekuwa tunajadili swala zima la Kiswahili Afrika pamoja na Profesa Simala ambaye amekuwa Eldoret, tumekuwa na Profesa Senkoro ambaye amekuwa Arusha Tanzania. Hali kadhalika tumekuwa na Daktari Asiimwe huko Mbarara Uganda, na vile vile Mise Kaunda katika maeneo ya Kwanza huko Trans Nzoia. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa ya habari ya KTN leo weekend inakuja kwa muda usiokuwa mrefu na Cecilia Wakesho Madhuva.
This is KTN News.